According to what I'm seeing, the lady I'm seeing, she's kwa barabara. It's like unatandika vitu hapo kwa barabara, unauza vitu kwa barabara, kuna vitu unafanya kwa barabara. The lady I'm talking about. So mikono yako ina uchungu. There's another lady over there, sister ambaye something happened kwa mikono yako. Mikono ini is vidole zako zinakufa ganzi. Sometimes inakuwa na uchungu, kushika kitu inakuwa shida. It's like something happened to your fingers. Kushika kitu ina, according to what I'm seeing, the lady I'm seeing, she's kwa barabara. It's like unatandika vitu hapo kwa barabara, unauza vitu kwa barabara, kuna vitu unafanya kwa barabara. The lady I'm talking about. So mikono yako ina uchungu.
Continue to pray. Don't be silent. Our viewers, we are coming to you live and direct.
Kwa majina naitwa Christine na nimetoka Mlolongo. Mtumishi wa Mungu ameitana kuhusu prophecy, dada ambaye anauza vitu kwa barabara na mikono yake inakufa ngazi.
There's another lady over there, sister ambaye something happened kwa mikono yako. Mikono ini is vidole zako zinakufa ganzi. Sometimes inakuwa na uchungu, kushika kitu inakuwa shida. It's like something happened to your fingers.
Imekuwa challenge, nauzanga vitu nikizunguka kwa barabara, so imekuwa challenge ile kitu nakuanga nimeshika nimeweka vitu, nikishika nasikia mikono imeisha nguvu, nasikia ni kama imeganda, inabidi niweke chini kwanza ikuwe sawa ndio niendelee. Sikuweza kuenda hospitali. Imekuwa challenge sana juu ukienda kazi unaenda na masaa juu ya mahali unaenda kuuza, watu wanafunga kazi wanaenda, so unaenda na masaa, unapata dakika mingi ni zile umemaliza, ukiweka kwanza vitu za kazi chini, mikono kwanza ikuwe sawa ndio uendelee. Nimeamini ya kwamba nimepona na hiyo kitu sitaiona tena.